Mmoja alinipiga fine na akanisimamisha kwa wiki 2 kwa sababu niliingiza DJ kwenye kipindi changu bila kumpa yeye taarifa. Kumbe alifunga camera. Mimi nilijua yeye atakuwa surprise, atakuwa excited I brought a DJ because radio yetu ilikuwa haina DJ. And that time kuna DJ wetu wa mtaani anaitwa Majay. DJ wetu wa mtaani pale, rafiki yake na HK yule. Ni kama Majay bwana, hii mixer yako Denon nataka twende kule nikaconnect kwenye ile mixer kubwa. We do like a mixing kama radio ambazo za kimtoni. So it was my idea. Majay akaniambia hamna noma, nitakuja. Fresh fresh tukakutana na Majay, Majay akaja pale akaconnect mtambo wake fresh fresh, akaanza kupiga ma mixing. Tuli hype kichizi, tumepokea simu, sijai kupata simu kama hizo. Hapo DJ mkali sana. That's how Majay got into the media. Umeelewa? Sasa yule Mona Lisa alivyokuwa akili zake ni nyingi, akanisimamisha, lakini akaniambia wewe njoo tu ofisini, umekosea. You broke the rules. Hakutakiwa kuingiza DJ na kusema bila kuwa na kibali chake.
Ndio.
Lakini baadaye akaniambia, how do you find it? Did you like it? Did you enjoy it? She was living by the rules. Unajua saa nyingine ukifuatisha sheria unaweza ukafika mbali. Akanifuata tena akaniuliza, unaonaje lile wazo lako? I think it's a good idea. Do you want to bring Majay again into your show? Nikamwambia yes. Alikuwa ananichukua kutoka radio kule ananishusha mpaka nyumbani in her Pajero, and I was sitting at the side kama passenger 57, mtoto mdogo. Jamani, jamani. Why you remind me of all those good days? Kwa nini?
Kwa sababu they were the good days, man.
They were the good days. Hakuna stress man, hamna simu, si unataka wigi, si unataka nini.
I used to be so hot titty.
Exactly. Tuma na ya kutolea. There were nothing like that.
It used to
Yeah, mi sihitaji kucomplain.